Yes, mambo vipi? Nafikiri uko na afya njema, ni mzima kabisa. Hata sisi hapa tuko wazima na tuko vizuri. Right now kwenye meza yangu nipo na mgeni mwingine, mrembo amenitembelea hapa, na sababu ya kumuita utaifahamu. Ni miongoni mwa vijana ambao nasema baada ya muda kadhaa hivi tutaona mbali. Umri wake ni mdogo, ni msichana mdogo, lakini mambo yake ni makubwa, makubwa kama mlima. Kwa hiyo nikasema kuna haja ya kumuita tuongee naye, lakini pia nafikiri kupitia yeye kuna baadhi pia ya wadada watajifunza kitu na mtapenda kumsikia. Kikubwa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Niite Esco. Mambo, uko salama kabisa?
Poa. Niko poa.
Karibu sana.
Asante.
Mbona umepoa sana hivyo? Au hali ya hewa sio rafiki?
Hali ya hewa. Lakini sijapoa, ndo kwanza tunaanza kwa mzuko utauona.
Yeah. Yeah, ni kweli anavyosema hajapoa anamaanisha kwa sababu mimi namfahamu. Yeah, ana balaa zito sana. Ni miongoni mwa watu ambao wana vitu vingi, na mimi binafsi waga anani inspire kwa ambacho anakifanya.
Oh, for real?
Yeah, unafanya vitu vingi sana, na ndio maana nikasema kuna haja ya kukuita hapa tuzungumze, watu kufahamu, na nafikiri itakuwa ni mazungumzo mazuri sana kati yetu, au sio?
Yeah. Kweli.
Mimi namfahamu kama Niffer, anaitwa Niffer, lakini sijajua Niffer ndio majina yako ambayo pengine wazazi wamekupa au unaitwa nani? Tungependa kujua.
Naitwa Jennifer, lakini yani hiyo Niffer ndo umetoa ile J na baki Niffer.
Jennifer.
Yeah.
Okay, ni unakata ile. Unasema swag.
Swag.
Au sio? Sawa. Kwa hapa mjini unaishi wapi? Yeah.
Naishi Sinza.
Sinza.
Yeah.
Sinza sehemu fulani ambayo iko busy sana, yani harakati nyingi.
Yeah, for real.
Au sio? Okay, mimi ningependa kujua, unajua nilikuwa na kufuatilia, lakini nataka kujua nyumbani ni wapi? Yani home kabisa, yani kwamba asili yako.
Asili yangu mimi ni Mhaya.
Okay.
Nyumbani ni Bukoba. Kwetu kabisa, yani ndo nimezaliwa mimi.
Okay.
So that's my place, yeah.
Na jina la ukoo, maana unajua kwenye kila familia kuna majina yale, kina Mulokos, kina nani sijui nani nani sijui. Hebu niambie jina la ukoo wenu.
Ah, babu, jina langu la ukoo. Tuachane nalo.
Tulijue.
Tuachane nalo. Hilo liache.
Au ndugu zako watakufahamu kirahisi, au sio?
Yeah.
Sawa. Na kwenye familia mpo wangapi? Na ningependa kujua Niffer ni mtoto wangapi?
Kwenye familia yetu tuko watoto, okay, kwa mama tuko watoto wanne, kwa baba tuko watoto wanne.
Okay.
Lakini kwa baba mimi ndo msichana peke yangu na ndo mtoto wa pili, lakini kwa mama ni wa kwanza.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi nimefahamu, unajua juzi nilikuwa niko napita pitia mtandaoni hivi. Umeona, sasa kuna mtu akaniambia, huyu dada anajituma sana, hebu angalia vitu vyake hapa. Nikapitia kwenye page yako, nikaona kuna mengi makubwa ambayo unayafanya, mengi makubwa sana.
Sawa.
Na ndio maana pia nikasema kuna haja ya kukuita tuzungumze. Kabla ya kuzungumza hayo ambayo unayafanya, ningependa kujua kwanza elimu yako ulipata wapi? Kagera au hapa Dar?
Kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 nimesoma Kagera.
Yeah.
Lakini chuo sasa hivi ndo nipo huku UDSM mwaka wa pili.
Okay.
Ya chukua degree ya Bachelor of Arts in Mass Communication.
Okay.
Yeah.
Umekaa muda mrefu sana Kagera.
Yeah, muda mrefu sana.
Karibia ni muda mrefu.
Almost miaka kama 16 hivi.
Lakini unavyoongea uongei kama unavyo vile yani sijui na nini.
Kwani unaongeaje?
Sijui na nini na nini.
Yeah, iko hiyo.
Umeikimbia ile lafudhi ile.
Nadhani ni mazingira ambayo mtu unakuwa nayo na watu ambao unakuwa unaishi nao.
Okay.
Unajua unapokuwa mtoto wanasema kuna ile acquisition.
Yeah.
Yaani una copy kulingana na watu ambao unakuwa nao.
Okay.
So my mom ni mjanja. Yaani ni mtu ambaye hivi amekaa da kidogo kwa karudi ya hivi.
Okay. Kwa hiyo sababu ya kuja Dar ni kwa sababu tu ya shule.
Yeah, sababu ya shule, lakini pia wapo ndugu zetu huku, ipo nyumbani. Yaani hivyo vitu kama hivyo.
Au sio?
Yeah.
Sawa. Nimefurahi kuona kwamba sikujua kama unasoma kwa sababu unafanya vitu vingi sana na pia vinahitaji muda wako ili viweze kusogea. So nataka kujua kwanza mambo, kwa sababu unafanya biashara pia vile vile. Unaona?
Yeah.
Wakati unasoma Kagera, ulikuwa ukifanya biashara pia ndogo ndogo huko ukiwa shule?
Ya, wakati nipo shule nilikuwa nafanya biashara, lakini ni biashara ambayo ilikuwa hai affect masomo yangu kabisa.
Mm.
Yaani ni biashara tu ndogo ndogo, unaweza ukatengeneza sabuni shuleni ukauza, unaweza ukatengeneza ubuyu, mandazi, yani vitu kama hivyo ambavyo havikupunguzii sana muda wako wa kusoma.
Mm, mm. Mm. Mm.
Yeah.
Na wakati unasoma ulikuwa unajua kabisa nasoma nije kuwa nani kwenye taaluma yako?
Mimi nimesoma nikiwa nataka kuwa mtangazaji.
Okay.
Toka nasoma, yani na kabla hata mimi sijasema nataka kuwa mtangazaji, yani walimu wangu walishaona.
Yeah.
Kwa ananiambia, wewe inabidi uje kuwa mtangazaji, unaongea sana wewe.
Kwamba una kitu hicho ya. Mm.
Umeona, kwa sababu kila ikitoka majina wapiga kelele la kwangu lipo, lakini kelele yangu mimi ni tofauti na ya wenzangu.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo wale walimu wakawa wanasema wewe inabidi uje kuwa mtu fulani.
Yeah.
Yeah.
Tulivyoanza nilikwambia mbona umepoa sana. Pengine watu walihisi kwamba huyu atakuwa mpole hivi. Umemsikia mwenyewe anasema kwamba wakati anasoma wapiga kelele wale alikuwa akosekani.
Yeah.
Lakini ukiacha kuwa na mawazo ya kuwa mtangazaji, lakini pia ulikuwa unapenda biashara, kwamba nitatangaza lakini nitakuwa nafanya biashara.
Yeah, sana. Yeah.
Okay. Nataka nijue baada ya kuja Dar chuo ilikuchukua muda gani kuingia katika biashara ambayo unaifanya na kwa nini?
Kwanza wakati nimemaliza form 6 nilibahatika kuja Dar.
Mm.
Yaani nilimdanganya mamangu kwanza.
Yeah.
Yaani kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana kuja Dar.
Mm.
Kwa hiyo nikamdanganya mamangu, niliona nimemaliza form 6 matokeo bado hayajatoka. Kwa hiyo muda wote huu nitakuwepo hapa na mama.
Mm. Mm.
Ule muda ule ndo unalima nyumbani kama kuna shamba, ndo utaamka asubuhi ufanye kazi hii, kazi hii.
Mm.
Sasa ile unajua kama mtoto unakuwa unaona kama mimi wananionea bwana, nataka kuondoka, unajua.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo yalivyotoka selection za jeshi, mimi nikawa sijachaguliwa kwenda jeshi.
Mm.
Nasema hivi mamangu ndo anaona, yani ndo leo mamangu anajua hicho kitu.
Ilikuwa sherehe yani. Mm. Aha.
Kwa hiyo nikamwambia mama, mimi nimechaguliwa kwenda jeshi, lakini nilikuwa sijachaguliwa, mimi nia yangu nije Dar.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mamangu nilivyomwambia vile, akaniruhusu, akanipatia pesa ambayo yani kwa ajili ya kununua pit shop, yani vifaa vya jeshi.
Mm. Yeah. Ndio.
Nikatoka Bukoba.
Kwenda jeshini.
Tena nikamwambia nimechaguliwa Ruvu. Kwa sababu nilijua nikimwambia nimechaguliwa Ruvu lazima tu nitafikia Dar kwanza alafu ndo niende.
Aha. Ruvu.
Kwa hiyo nilivyofika huku yupo bibi yangu.
Mm.
Nikamwambia nimweke bibi kitako. Nikamwambia bibi, mimi sijachaguliwa kwenda jeshi wala nini, la mimi nilikuwa nataka tu kuja Dar.
Mm. Mm. Yep.
Akaniambia mama, hujamwambia chochote? Nikamwambia sijamwambia chochote na wala hatutomwambia.
Yeah.
Akasema sawa, haina shida. Kwa ile hela ambayo mama alinipa, kwa sababu kidogo maisha yalikuwa ni ya chini sehemu ambayo mimi nimefikia, nikanunua hot pot, sulfate, sufuria makubwa makubwa.
Mm. Mm.
Nikaanza kupika chakula, nikawa naenda kuuza Kariakoo. Yeah.
Ni noma.
Yeah, yani nilienda Kariakoo, yani niliangalia nikasema sasa kitu gani naweza kufanya? Najua kupika vizuri. Kwa nini nisipike?
Mm. Mm.
Sehemu yenye fursa ni Kariakoo. Kwa nikaenda Kariakoo, tena ni sehemu ambayo nilikuta tu mtu anapaki pikipiki.
Kwa ulianzia kwenye mama ntilie tena.
Yeah, mama ntilie original kabisa.
Ah.
Kwa hiyo nikamwomba yule mtu, naomba utoe pikipiki yako niweke meza yangu, kwa siku nakupa 2000.
Mm.
Akasema haina shida. Kwa hiyo tukawa tunaweka pale meza, napika chakula asubuhi, naamka ile saa 11, natafuta sijui samaki nini nini, napika saa 5 nabeba mfuko wangu napanda daladala naenda mpaka Kariakoo.
Oh. Mm.
Nachukua orders, nikimaliza nazungusha chakula, after that nakusanya pesa yangu, hiyo ni saa 1 kasoro jioni, naondoka.
Nice.
Kwa hiyo ya ilianza pale mpaka matokeo yalivyotoka ya form 6 nikawa nimepata matokeo mazuri.
Mm. Mm.
Pata division 1 ya 7.
Mm. Una akili.
Kwa
Hongera.
nikachaguliwa chuo. Kwa hiyo nilivyoanza kwenda chuo nikawa najiuliza sasa hapa chuo nimefika, mamangu bado hana ule uwezo wa ku afford matumizi yangu.
Mm.
Unajua mzazi anaamini shilingi 10,000 unaweza kukaa nao siku 3.
Mm. Yeah.
Kwa sababu yeye hayuko campus, umeona? Lakini wewe ile 10,000 unaweza kuitumia ndani ya masaa mawili tu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo I was like okay, nitafanyaje sasa ili niweze kumudu mimi mahitaji yangu binafsi bila kumsumbua mama na kumweka kwenye wakati mgumu, kwa sababu maisha ya nyumbani nafahamu.
Mm.
Nikawa nauza nguo online. Yaani nikawa nachukua picha zikipostiwa kwenye magroup nini na mimi na post.
Mm. Mm.
Napata order. Tena wakati ule nilikuwa hata sijajua kupanga bei. Yaani unakuta nguo bei ya jumla ni 15,000, mimi nauza 18,000.
Mm. Okay.
Kitu ambacho ilikuwa bado yani uwezo ukauza nguo upate faida ya shilingi 3,000.
Yeah.
Na una matumizi na nini. Yeah. Kwa hiyo nilianza kuuza online, nikauza slowly, watu wakawa wananiamini kwa sababu nilikuwa fast kwenye deliveries nini nini nini.
Mm. Mm.
Yeah, taratibu Mungu akaweka rehema.
Mm.
I have a shop right now.
Okay, tutafika huko vizuri.
Yeah.
Sikuwahi kujua wala kuwaza kama ungechukua uamuzi wa kwenda kufanya mama ntilie sehemu kama Kariakoo.
Yeah.
Umetoka shule, umeona ni msichana mrembo, na kwa asilimia kubwa wasichana wengi umwambie hebu Pika chakula hapo, nenda kauze, umeona sehemu kama ile, atakwambia siwezi, labda jua kali, umeona vitu kama hivyo siwezi fanya.
Yeah. Yeah.
Kwako ilikuwaje? Ukuona aibu? Umeona mimi msomi bwana, umeona na malengo ya kuwa mtangazaji, leo nikae Kariakoo niuze chakula, jua kali, watu wengi.
Yeah.
Wewe ujasiri huo na kujiamini kulikujaje? Na kwa nini ukuona aibu?
Sikuona aibu kwa sababu ndo maisha yangu. Umeona? Siku zote ukitaka uwe ni mtu ambaye una uwezo wa kufika sehemu unayotaka, hupaswi kuona aibu kwa maisha ambayo uko nayo, kwa sababu ni Mungu tayari ameshakupa yale maisha.
Okay.
Kwa hiyo unapojaribu kuyakataa kwa ulazima, unajiweka kwenye nafasi mbaya sana ya kufanya kitu ambacho kinaweza kikakushushia thamani na utu wako.
Okay.
Lakini mi niliyavaa yale maisha na niliamini kwamba hakuna kitu ambacho kinadumu milele. Na mimi naamini kwamba ukifanya kazi lazima upate. Yaani huwezi ukafanya kazi ukakosa, hata kama utapata kidogo, lakini utapata. Kwa hiyo nilijua tu nikienda Kariakoo tena, na nilijua kabisa mimi ni mzuri. Kwa hiyo watu wakiniona mimi ni mzuri, ni msafi, lazima watakula chakula changu. Kwa hiyo nikasema nani, lazima nikauze chakula. Bibi yangu siku ya kwanza namwambia, bibi mimi naenda kuuza chakula.
Okay.
Akasema we, nakupa siku hizi utaacha.
Mbili tu.
Lakini yeye mwenyewe alikuwa surprised kiasi kwamba kuna wakati nilikuwa nikichelewa kidogo kuamka nakuta ameamka tayari amepika. Mimi kazi yangu ni kubeba chakula na kupeleka Kariakoo.
Okay. Sawa na kama anavyosema hapa Nifa, Jennifer ama Nifa kwamba baada ya kuuza msosi ilikulipa, nafikiri ilikulipa, baadaye akapangiwa chuo, umeona, akaanza kuuza nguo online na sasa hivi ana duka.
Yeah. Yeah.
Na Nifa sasa hivi kwa asilimia kubwa umeona anavalisha mastaa, umeona mbalimbali, lakini Nandy ndio mtu ambaye anamvalisha sana. Unamwona Nandy anapendeza, umeona ni mtu ambaye anahusika huyu. Ndio maana nikasema ni binti mdogo. Una umri gani vile?
Miaka 21.
Miaka 21 tu, lakini unaona ipo shule, lakini pia ndio hivyo yuko na duka, lakini pia anafanya kazi na mastaa, lakini Nandy ndio mtu ambaye anavalishwa sana na Nifa. Nitakuja huko kukuuliza ilikuwaje Nandy, umeona akakuamini na ukaanza kumpendezesha. Lakini nasema ulianza kuuza nguo online, umeona, baadaye sasa hadi ukafungua duka lako. Kwa asilimia kubwa vijana wengi mtaji umekuwa ni changamoto kubwa sana. Mtu anakuwa na mawazo, umeona watu wanamshauri bwana fanya hiki, lakini kwenye kianzio kile inakuwa ni shida. Kwako ulianza kuuza polepole online hadi kuja kuwa na duka. Ningependa utuambie, lakini pia itakuwa ni funzo kwa wengine. Wewe mtaji wako ulianzaje mpaka ukaja kuwa na duka leo unafanya makubwa?
Being honest, unajua watu wanaamini kwamba ili uanze kufanya kazi lazima uwe na milioni 10, milioni 5 nini. Lakini mimi nilikuwa na 40,000 wakati naanza kuuza nguo. Yaani ile nimeuza online, nikaona hii itakuwa inanichukulia muda sana. Nilikuwa na shilingi 40,000, nakumbuka nimeamka mapema sana nikaenda Ilala Boma kununua nguo za mtumba. Yani ile siku sitosahau. Nimechukua nguo mbaya sana. Lakini wakati nachagua mimi niliona ni nguo kali. Nilipofika nyumbani ndo nilikuwa naona mbona kama nimechukua nguo mbaya. Yaani kiasi kwamba nilikuwa na post hakuna mtu anayeulizia bei. Na hata akiulizia ukimtajia bei anakutajia yani bei ile nipunguzie. Bei anayokutajia inashinda hata ile ulochukulia.
Hazivutii yani.
Yeah. And I was like, imekuwaje tena?
Yeah.
Lakini taratibu yani nikavumilia taratibu nini. Mimi nimeanza kwa kuuza nguo za mtumba. Na mpaka nafikiria kufungua duka, wezi amini nilikuwa na 200,000. Nikasema mimi yani wazo kabisa linaniambia ni lazima ufungue duka. Umeona? Nilikuwa na 200,000. Nikasema sasa 200,000 nitafunguaje duka? Umeona? Kuna mtu nilimtafuta my mom. Nikamwambia mama, kwa hapa nilipofikia natamani nifungue duka. Basi naomba wewe unikopeshe hela. Namwambia vile lakini najua hana. Ananiambia naomba basi hata wewe unikopeshe hela. Nilitaka tu nijue mamangu ataniambia nini. Akaniambia sasa mimi pesa ya kukupa ufungue duka mimi nitatoa wapi?
Yeah.
Just hustle. Wewe mimi nakujua wewe ni jembe, unajua mamangu alikuwa ananiambia hivyo.
Yeah, anakuamini yani.
Najua wewe, yeah. Akaniambia najua wewe ni jembe. Fanya hiki, fanya hiki, fanya hivi. Ongea na watu waliokuzidi watakushauri. Kwa hiyo nikawa naongea, mimi kuweza kufungua duka nilianza kununua nguo naweka ndani. Yaani nanunua siuzi, naweka ndani. Lakini nikichagua nguo na hakikisha nguo ni kali.
Yeah, yeah.
Hata kama nikisubiri baada ya miezi miwili ndo nifungue duka, bado itakuwa na thamani ile ile. Kwa hiyo nikawa na point mtumba za dukani, yani nachanganya.
Yeah.
Mpaka nilipokuja kuwa nauza sometimes, yani nyingine na point naweka, mtu anapenda nini. Na ndio ule wakati ambao nadhani nilikutana na Nandy. Akawa anapenda vitu vyangu.
Kumbe before hata kuwa na duka alikuelewa.
Yeah. Yeah, nilikuwa sina duka bado.
Okay.
Yeah. Kwa Ile sasa ile interaction ikazidi.
Mm.
Yeah, nilikuwa na pesa ndogo tu ya kawaida sana, almost 600,000, kwa sababu unalipia kodi na nini.
Mm. Yeah.
Yeah. Kwa baada ya kuwa umelipia kodi na nini, mzigo mdogo tu 600,000, ningeweka mzigo dukani.
Da.
Yaani mimi nimeweka mzigo, naona t-shirt hizi hapa ni 10 tu zipo dukani, lakini nimekomaa pale.
Mm.
I have my shop, unajua karibu ni dukani na nini.
Mm. Mm. Na unapiga promo.
Inatoka nasema yani mtu akasema kwa nini kutakuwa na nguo kali sana.
Yeah.
Kwa mtu akija ananunua, mtu anaweza akachukua nguo, yaani unaangalia duka, hey, sasa mbona hamna kitu?
Mm.
Akija mwingine.
Mm. Yeah.
Umeona? Yeah, hivyo.
Nimejifunza kitu kikubwa sana hapa yani, sana, kwa sababu issue ni kubwa, ni kwamba sisi vijana kwenye kuanza, mtu anakuwa anaogopa sana labda apate mtaji milioni 10 ili aweze kuanza, lakini katika hilo nimejifunza, na wewe mwenyewe nikupongeze, unajua jinsi gani ya kutangaza biashara yako, unajua promo, umeona, unaongea, unawahimiza watu waje, na kumbe Nandy alikujua before hata ya kuwa na duka.
Yeah. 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 Thank you so much. Yeah, asante. Yeah.
Ni labda ni ilikuwaje siku hiyo, alikucheki labda DM, yani ilikuwaje mkaanza kuwa na mawasiliano, ile ukaribu kati yako na Nandy na mkaanza kufanya kazi?
Nandy nakumbuka ilikuwa Jumapili.
Mm.
Tena ilikuwa ni Jumapili mbovu sana kwangu. Yaani nilikuwa nimekaa tu very bored.
Mm. Okay.
Namba ya Nandy nilikuwa nayo. Unajua kuna ile mtu you like them lakini huwezi kuambia na nini, unakuwa tuna namba tuna save basi.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo hiyo siku nilikuwa tu nimepoa. Simu ikaita.
Mm.
Kuangalia kwenye screen Nandy. I was like, nikasema no.
Mm. Umeedit nini?
This is not possible. Yaani inakuwa Nandy.
Mm.
Nikasema fresh. Sijawahi kuongea naye hata mara moja.
Mm.
Nikapokea simu, hello. Afu sasa ukipokea yani hutaki kuonesha kwamba bana mimi namba yako nilikuwa nayo, unajua.
Mm. Yeah. Ujifanya umjui.
Hello. Yeah, hello.
Mm.
Nifa mambo.
Mm.
Poa. Sorry, nimeona account yako kuna nguo nahitaji na nini na nini. Nikamwambia fresh, nguo gani? Nguo fulani fulani fulani. Akaniuliza, umeshajua unaongea na nani? Ah, mimi najua.
Mm.
Nikamwambia hapana.
Kavimba kidogo.
Nikamwambia hapana. Lakini najua kabisa huyu unaongea naye ni the African Princess, yeah.
Yeah, safi sana, yeah. Yeah, safi sana.
Akanambia unaongea na Nandy. Nikasema oh, Nandy.
Mm. Yeah.
Yaani nilikuwa bado sasa hivi kweli ni yeye kweli?
Mm.
Nikamwambia sawa, ngoja nikutafutie. Tena ile siku nakumbuka maduka Jumapili maduka mengi yanakuwa yamefungwa. Kwa hiyo nguo aliyokuwa anahitaji ilikuwa mimi sina, mpaka niende chimbo.
Mm. Mm.
Chimbo hakuna ile nguo. Huwezi amini nilitafuta ile nguo mpaka kwa mtu ambaye nahisi nishaye kumuuzia, nikamwambia hujawahi kuivaa nguo?
Mm. Mm. Mm.
Wewe nipe. Mimi naitaka hii nguo.
Mm.
Akaniambia fresh. Nikaichukua ile nguo nikampelekea. For the first time pale Nandy Bridal.
Mm. Mm.
Tena nakumbuka yani wanasema unajifunza kutokana na makosa.
Mm.
Nguo aliyoitaka Nandy ilikuwa ni nguo nzuri, lakini ilikuwa ni nguo ambayo imeshakuwa common.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo nikachukua ile nguo nikampelekea, akavaa, akapendeza, akapiga picha.
Mm.
Lakini alipopost ni nguo fulani na chata za Nike.
Ilikuwa nguo gani? Okay.
Suruali na chata za Nike nini ya.
Mhm.
Nilivyompelekea akavaa, akapiga picha, alipenda.
Mm.
Akapost. Mama yangu, kuna wale watu wa matangazo wale.
Mm.
Ukitaka hii 22,000.
Eh.
Ukitaka hii 28,000.
Yeah.
Ukitaka sasa watu wakawa wanamtumia ile.
Mm.
Umevaa nini? Mbona umezingua nini nini?
Yeah.
Nandy ni mtu ambaye hafichi vitu.
Mm.
Akanipigia akaniambia, mami umeniletea nguo ya 20,000. Yaani kila mtu ananiambia nimevaa nguo ya elfu ngapi.
Mm.
Nikamwambia I'm sorry. I will clear that mistake.
Mm. Mm.
Nitakuletea mimi nguo. Kwa hiyo nikachukua time yangu tena, nilikuwa sasa bado nauza online.
Mm.
Ile siku nimeenda kutafuta nguo za Nandy kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Mm.
Natafuta tu hapa itabidi hapa hivi, hii itabidi ifuate hivi, hii ikae hivi, ikae hivi.
Mm.
Nikampelekea, bwana.
Mm.
Picha moja tu tukaenda mjini.
Ilikuwa ndio kama ilikuwa ni tiki.
Yeah. Yeah, yani kila mtu, he, Nandy vipi tena unavaa hivi, unajua zile ya.
Eh? Hatari. Mm. Okay. Ah, kumbe pia ukiacha kuuza nguo unaweza kumvalisha mtu, yani kwamba ukajua huyu avae nguo ya rangi hii, umeona nguo ya rangi hii, si ndio?
Ana ya. Yeah, yani sio tu kusema kwamba nguo ya rangi hii, nguo ya rangi hii.
Eh.
Naweza nikaangalia nikasema huyu hapaswi kuvaa nguo ya dukani.
Mm.
Inabidi itengenezwe kutokana na tukio fulani. Kwa nguo nyingi za Nandy zinatengenezwa.
Okay. Mm.
Ndio maana mtu anaweza akatafuta ile nguo akaenda, hii nguo nini nini, ikakosa.
Oh.
Kwa sababu mimi kuna wakati tunatumia zaidi ya siku 2 tunatengeneza nguo.
Okay. Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hiyo pia una kipaji cha kudesign mavazi.
Yeah. Yeah.
Kitambo uko unafanya hiyo tangu uko shule?
Shule ilikuwa tu yani kustyle tuseme.
Okay.
Unaweza kumstyle mtu kaambia wewe vaa kitu fulani fulani.
Mm.
Wewe fanya hivi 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 fresh.
Mm. Okay.
Lakini shule nilikuwa sijaweka mkazo
Mm.
Ila nilikuwa najifanyia mimi kama mimi.
Mm.
Yaani shule tulikuwa tunavaa tu shamba dress, lakini nikivaa ile shamba dress bro, utasema hivi huyu vipi?
Mm. Mm. Yeah. Mm. Hatari. Yeah.
Afu ulikuwa ukiingia room sasa kule shule, mimi kwetu tulikuwa hatuna pesa.
Mm.
Lakini nilikuwa nahakikisha kwamba nikipata bahati ya kwenda nikipata bahati
Mm. Mhm.
ya kwenda mtumbani, viatu nilikuwa nanunua shilingi 3,000.
Mm. Okay.
Kama ni 20,000 nanunua pair 6. Pair 6 zote naenda nazo shule.
Mm.
Yaani tena nasubiri siku ya kufungua shule ifike.
Mm.
Nikifika shule mzee, yani morning prep navaa kiatu hiki, evening prep navaa kiatu hiki, muda wa chakula navaa kiatu hiki.
Mm. Mm.
Kwa watu wakawa wanapata attention, huyu mtu anapendeza, unajua zile.
Yeah. Okay. Nandy hiyo nguo ndio ikawa sasa
Akapenda.
hatari sana.
Akaniambia nguo nzuri, umenisifia. Nikamwambia ndo kwanza tunaanza.
Kwa hiyo ndo mkaanza kufanya kazi sasa.
Yeah.
Umeona madili yakawa yanakuja. Wakati huo tayari ushafungua duka? Walikuwa bado ndo unakaribia.
Nilikuwa bado. Nilikuwa yani mbioni.
Mm. Kwa hiyo baada ya hapo ikawa ndio watu wanakucheki sasa, umeona biashara inakuwa ni kubwa sana.
Yani siwezi kusema kwamba kwa sababu ya Nandy ndio nimefanya kitu fulani, hapana, lakini ana mchango mkubwa sana.
Mm, mm. Mkubwa sana eh.
Unajua Nandy ni mtu ambaye hana hiana.
Mm.
Yani ukimfanyia kitu kizuri ana appreciate.
Mm. Mm.
Kwa sababu kuna wasanii wengi sana hapa Tanzania ambao wameshavaa nguo kutoka kwa Niffer, lakini kutag hawezi kukutag.
Mm. Mm.
Kwa nini akutag?
Mm.
Yani anaona kama why do I tag?
Mm.
Si nimemlipa.
Mm.
Lakini coming to Nandy anaweza kanunua nguo za pesa nyingi zaidi ya watu wanavyoweza wakategemea.
Mm.
Mimi nahisi kuna watu wanaweza wakasema Nandy nampa nguo bure, lakini haijawahi kutokea.
Mm. Mm.
Umeona? Anachukua nguo, anavaa, anapendeza na bado anatag nguo amechukua wapi.
Mm.
Kwa hiyo ile imeniongezea mimi kwa kiasi fulani kwamba oh, designer wa Nandy, yani everywhere, sika designer wa Nandy, designer wa Nandy.
Mm.
Kwa hiyo
Ilikuwa ni lini hiyo ulipoanza kufanya naye kazi?
ni mwaka huu.
Mwaka huu eh? Ah, okay.
Mwaka huu.
Nataka nijue kwa sababu unasema kuna mastaa wengi ambao umewavalisha. Nataka nijue mastaa ambao watu wanawafahamu walipita kwako na ukawapendezesha.
Yupo Tesi, Gladness Kifaruka, yupo Chege, yupo Mbosso, yupo nani anaye Faima, Fahyvanny, yupo Gertrude Mwita, wapo.
Yes, okay. Mm. Okay. Ah, Fahyvanny. Okay. Mm. Du,
Whozu, wapo. Yeah.
umefanikiwa kuwakamata. Unajua kwenye biashara ukiweza pia kupata hawa watu wenye majina makubwa, umeona, wakakuamini, ni rahisi pia biashara yako kufikia watu wengi.
Yeah, it's true.
Nataka nijue kitu kimoja. Una mavazi mengi sana ambayo unavalisha watu, lakini pia moja ya mavazi yako ni yale matrack, umeona unakuta ma t-shirt makubwa nini, raba kali.
Yeah.
Kwa nini sana pia unakuwa na nguo za namna hiyo?
Unajua watu wameshakuwa na ile fikra kwamba kama wewe ni mwanamke lazima uvae gauni la solo.
Mm. Mm. Mm.
Unajua Ukivaa kitete kinachokubana ndio shape itaonekana vizuri, lakini sio kweli.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza ukavaa track, t-shirt, sweater, ukavaa raba na bado ukaonekana ni binti mmoja ambaye you very smart, very beautiful.
Mm. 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 Yeah.
That's what is happening right now. Ndio maana watu walivyoona walikuwa wanasema, "Hey, hizi si za wanaume hizi."
Okay. Mm.
Umeona? Lakini mimi kuwaonesha kwamba no, hizi ni za kike pia anaweza kavaa, nilianza kuvaa mimi.
Mm. Mm.
Kwa watu wakawa impressed. Hey, kumbe unaweza ukavaa hivi ukapendeza, this, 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 yeah.
Mara pia Nandy anapendeza kwelikweli yani.
Yeah, so nice.
Umeona akivaa yale matrack yale.
Yeah.
Umeona ma t-shirt makubwa yale, akipiga kiatu labda kina rangi rangi fulani hivi, umeona anakuwa anatoka vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikupongeze kwa kuwafanya mastaa wanang'aa. Na moja kati ya picha ambayo mimi niliipenda, sikujua kama umehusika wewe.
Thank you.
Nafikiri pia watu wengi wanaijua. Ni picha ambayo ilikuwa amepiga Nandy na Billnass.
Yeah.
Wamevaa nguo nyeupe, alafu kwenye mikono ina kama rangi nyekundu hivi.
Dialect nyekundu.
Ulihusika wewe ile picha, ile nguo.
Yeah. Yeah.
Hongera sana.
Thank you so much.
Idea ya kusema wavae sare na ukasema ipite rangi nyeupe alafu kwenye mikono ipite rangi nyekundu ilikujaje?
Unajua wewe una marafiki au una watu ambao unafanya nao kazi, lakini kuna mtu ambaye unaona huyu mtu kwa kiasi kikubwa ananisikiliza mimi zaidi.
Mm. Mm.
Kwa yule mtu una nafasi ya kumtengenezea kitu kizuri na kikubwa zaidi.
Mm.
Nandy hakuwa na idea kama nitatengeneza nguo.
Mm.
Aliniambia tu nina interview, Na mpenzi wangu sehemu fulani, siku fulani.
Mm.
Nikamwambia limeisha hilo.
Mm.
Kwa sababu alitaka nguo, wale couple yao ni unique sana.
Mm.
Kwa Tanzania sio rahisi kukuta couple ya age yao alafu wakawa wanapendana na wanaonyesha commitment.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikasema okay, hawa nitawa surprise.
Mm.
Umeona? Uzuri Nandy najua kabisa huyu mtu akiona kitu kizuri ukimwambia bei anaelewa kwamba kweli inafaa.
Mm.
So tulitumia almost masaa 8 kuitengeneza ile nguo. Tulichana, tukachanua, tukashona, tukashonua mpaka kitu kikatokea, mkaona wako pale wana.
Mm. Mm. Okay. Bonge moja ya style yani, umeona uliua sana mule.
Yeah. Thank you.
So baada ya pale nikasema da, ila huyu Niffer huyu mtu hatari, na nikaona ulipiga picha ukiwa na Nandy na Billnass wakiwa katika nguo zile, wakasema baada ya mwaka mmoja hivi unajiona kuwa designer mkubwa sana Tanzania.
Yeah. Yeah, ndio.
Ya kweli mimi naona kabisa ukiendelea hivi umeona na bidii, hakika malengo yako yanaweza yakatimia.
Inshallah.
Nakumbuka nafikiri ilikuwa ni kampeni za CCM Zanzibar. Nandy alivaa kama nguo
Yes. Nguo ya njano. Kwa nguo ya njano na
ulihusika pia pale.
Ya tulitengeneza.
Na kuna zile nyeupe ambazo walivaa kama magwanda fulani hivi ambayo kama
Ina mikanda. Yeah.
se. Na gharama zako zikoje yani eh?
And one thing watu wanakuwaga wanahisi au wanaogopa ni kwamba dukani mimi nauza vitu bei sana.
Mm. Mm.
Lakini my price are very very affordable. Kwa sababu mastaa wanachukua kitu kwa sababu ni kizuri.
Mm. Mm.
Humpigii simu kwamba bwana mimi nauza nguo ni nini nini.
Mm. Mm.
Anaona kwamba oh, hii nguo mbona kama inaendana na hadhi yangu, unaona?
Mm.
Lakini mimi bei zangu ni za kawaida sana.
Mm.
Huenda hata maduka mengine ambayo wanaona ndo bei nafuu ikawa ni bei ghali.
Mm.
T-shirts 20,000, kofia sijui trouser, yani ni pesa ambazo ni affordable kwa kila mtu.
Okay. I say itabidi nije. Vipi mimi hapo ukiniangalia hapa nilivyotupia leo eh? Ukinicheki sijaharibu kweli hapa.
Hapana, tuko fresh.
Sijakuwa kizaazaa tu hapo tutasema Esco ipo na designer afu nimekutia aibu ujue.
No, uko fresh.
Eh? Hivi sijakutia aibu kweli?
Hapana.
Maana sijakaa nimefanya mambo si mambo.
No.
Okay, kiukweli ni kupongeza kwa sababu Nandy bwana anang'aa.
Thank you.
Nandy anang'aa, na Nandy ukimwona ameng'aa vile, jua kuna mikono ya watu.
Yeah.
Mrembo Niffer anahusika pale. So mbali na kufanya masuala hayo ya kuuza nguo, mastaa wanavaa nguo wanapendeza, lakini Niffer juzi amepata mchongo mwingine mkubwa. Yeah, tunafahamu Plus TV pale kuna show ilikuwepo on air ambayo alikuwepo Izo anafanya na wengine. So juzi ni msimu mpya unakuja na ile show imetambulishwa kama kipindi kipya kimetambulishwa juzi kati hapo ni pale tulikuwepo, na miongoni mwa presenters ambao walikuwepo pale Niffer yupo, umeona ndio tuseme ni mpya kwenye kile kipindi on air.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo atakuwepo Niffer, atakuwepo na Izo na Jim Jamal.
Yes.
Umeona? Hongera sana bwana.
Yeah. Thank you.
Michongo inakuja kwelikweli yani.
Yeah.
Umeona? Michongo inakuja kwelikweli. Nataka nijue na mchongo huu ulikujaje kwako? Umeona? Walikuamini vipi wakasema Niffer awe ni presenter katika ile show?
Yani mi huwa na tabia moja. Kama kuna kitu naweza kukisema kabla sijaanza kuelezea, waga napenda niseme.
Mm.
Forever and for always. Ukipata nafasi ya kufanya kitu, fanya.
Mm. Yeah.
You never know who is watching.
Yeah.
Yani wewe unaweza kuwa unaona mimi nina followers 10, sana ongea nini?
Mm.
Wewe ongea.
Yeah.
Katika wale 10 yuko mmoja ambaye atakuwa interested na wewe, atafahamu, oh, hiki kitu unajua ya.
Mm, yeah, sure. Mm.
Kwa hiyo huwezi amini mimi hawa watu wameniona through the promotion of my business.
Okay.
Umeona?
Mm.
Mimi ninapenda kuwa mtangazaji.
Mm.
Niliona kwamba okay, moja kati ya kitu ambacho watangazaji wanafanya ni kufanya advertisements za makampuni mbalimbali.
Mm. Yeah.
Niffer Outfit Store ni duka, but one day it will be a clothing line, a very big clothing line.
Mm. Mm. Yeah.
Itahitaji advertisements, itahitaji uwekeze, investors na vitu kama hivyo.
Mm.
How am I going to kuwashawishi hawa watu wa invest kwenye biashara yangu?
Yep.
Ni kutokana na ushawishi wangu mimi mwenyewe binafsi.
Ndio.
So promotion advertisements ambazo nilikuwa nazifanya in a serious way and I'll forever do that.
Mm.
Kwa nadhani walikuwa wanaona nguo, mwenye nguo ndo anatangaza nguo hivi.
Mm.
The voice, commitment, wakaona basi huyu huyu.
Yeah, na vocal. Mm. Anafaa.
Yeah. Lakini Licha wao kuniona pia Mina Ali, nadhani ndio alikuwa pia akamwambia, "Yeah, this is good," na nini, unajua eh?
Mm.
Yeah.
Mm. Okay. So walikupigia simu?
Walimcheck Mina kwanza kwa sababu Mina ni mtu ambaye yuko karibu yangu.
Na okay. Ah, mshikaji wako eh?
Yeah. Kaambia, "Nifa, tumeona kama uko close naye na nini." Akaambia, "Yeah, hivi hivi hivi," na akaongea, si unajua eh?
Mm. Mm.
Mtu akiwa anakuamini kwamba she's good. Yeah, hivyo.
Mm. Taarifa ilikuwaje kwako ni kwa upande wako kusema ulisema nitaweza kwa sababu shule, lakini pia biashara hapo hapo kwenye kutangaza tena.
It's very funny. Yeah. Nakumbuka, unajua, sijui waga inakuwaje. Unakuwa una hamu sana na kitu.
Mm.
Lakini kile kitu kinapokufikia kuna kama akili fulani mbovu inapita eh.
Mm. Mm.
First time nimetafutwa kwa ajili ya kwenda Plus.
Mm.
Nilifurahi kwanza. Nikasema, "Kweli? Nini nini?" Nikaambiwa kesho njoo muda fulani.
Mm.
Nimeamka mapema sana. Ule muda umefika, nimekaa kitandani.
Mm.
Nikasema, "Hapana. Siendi." Umeona?
Yeah.
Sikuenda. Jioni yule manager ananipigia simu, "Hey, vipi, mbona hukufika tulikubaliana?" Nikamwambia nilisahau. Yani unaonyesha kwamba mbona sasa wanaweza kusema hivi, mbona she's not serious eh?
Mm. Yeah, iko serious, yeah.
Lakini I don't know what happened. Nikaona mimi siwezi kwenda.
Mm.
Sikwenda. Jumatano nadhani iliyopita wakanitafuta tena.
Mm.
Akanitafuta sasa production manager.
Mm.
Akanipigia simu, "Hey, Nifa, right?" Nikamwambia ndio. Mimi production manager Clouds Plus, hivi na hivi na hivi.
Mm.
Nikamwambia, "Okay.
Mm.
Tunaweza tukaonana kesho saa 2."
Mm.
Nikamwambia, "Okay, sawa, haina shida."
Mm.
Kesho yake saa 2 imefika, nimeamka vizuri.
Mm. Mm.
Nikasema, no.
Ulikuwa unaogopa au basi tu moyo nitaweza kweli?
Siendi. Yani nilikuwa naogopa, yani kama sio naogopa, kama naona sitoweza.
Mm.
Nikasema siendi. Saa 10 akanipigia simu akaniambia, "Mimi nilidhani tumekubaliana saa 2 utakuja." Nikamwambia, "Kwani wewe sasa hivi uko wapi?"
Mm.
Unajua, akaniambia niko ofisini, nitatoka muda fulani.
Mm.
Nikamwambia basi sawa, nitakuja huo muda.
Mm.
Nikaenda kumsikiliza. I was very nervous kiasi kwamba nilikuwa naona kama hivi kitu kweli, hivi ni kweli au ni uongo?
Mm. Mm. Yeah.
Yani unajua kuna ile wanatokeaga watu tu wanakupromise kitu.
Mm. Yeah.
Nikaenda nikamsikiliza, nikaona the issue is serious.
Mm.
Nikasema, "Okay, fine, I'll go for it."
I see.
So yeah.
Safi sana. Na unajua wanasema milango ya mafanikio ukifunguka mmoja basi yote inakuwa inafunguka, kwa sababu naona hapo michongo inakuja, utakuwa una hela sana wewe.
Inafunguka mengi zaidi. Yeah. Ah, not true.
Wewe utakuwa una hela sana wewe.
Muda wa kupata hela sasa hivi bado.
Ndio hivyo unakuja, kwa sababu huku tena nguo zinakwenda vizuri, Mungu anasaidia, lakini pia hapo tena tunaona umeona una kipindi hicho, umeona kipindi kikubwa sana, na uko na watu ambao wana uzoefu, kwa naamini pia kupitia kina hizo Jimmy utajifunza vitu vingi sana pia.
Alhamdulillah. Yeah. Yeah, sana. Yeah.
So mimi natamani ni kuone ukiwa ni mtu mkubwa sana kwenye tasnia hii, umeona tasnia hii ya habari, uwe mkubwa, lakini pia biashara, umeona, kwa sababu tunaona kazi inaonekana.
Amin, inshallah. Yeah. Yes.
Unajua kama ingekuwa unaongea tu hatuoni tungesema kule, lakini unafanya na watu wanaona.
Yeah, hatuoni. Wanaona, yeah.
Umeanzia mama ntilie, umeona, lakini umekomaa.
Yes.
So mimi mwenyewe binafsi nimejifunza vitu vingi sana kupitia wewe.
Thank you.
Naamini kwenye kila kitu kuna changamoto nyingi sana, hasa kwenye biashara.
Yeah.
Wewe ni binti mdogo, umeona, kuna watu pengine kutokukuamini labda kwa umri wako na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Nataka nijue changamoto ambazo pengine zimetokea katikati hapa au wakati unaanza biashara. Yeah.
Changamoto ni nyingi sana, being honest.
Mm.
Kuna changamoto za pesa, kuna changamoto za watu, kuna changamoto, yani kuna competitions ambazo zinakuwa zinatokea. Yani unaona kabisa, mbona kama huyu mtu ana compete na mimi kabisa, au anapita mle mle ambapo wewe unapita.
Mm. Mm, mm.
Unaona huyu mtu anapita sehemu ambayo mimi napita. Changamoto ni nyingi. Kuna watu ambao wanataka akifika dukani kwako akuletee ustar.
Mm. Mm.
Bana, unajua mimi ni star eh. Kwa kuna nguo inabidi unipe bure.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
You be like, what?
Okay.
Hapana, haiwezekani.
Mm.
Lakini nyingine ni ile mimi sikopeshi nguo.
Mm.
Ila kuna mtu anaweza akaja ukaona sasa mbona inakuwa, yaani mtu anaweza kanunua nguo nyingi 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 kama za 400,000.
Mm.
Akakwambia, da, sema pale hii imepelea, basi nipe hii. Afu sasa mtu ambaye ameshatoa hela hiyo, unaona ni mnyime t-shirt 20,000, unampa, lakini ukimpa halipi.
Mm. Yeah. Mm. Do.
Umeelewa eh?
Mm.
Changamoto nyingine ni ile sasa kwenye watu kutumia picha.
Mm.
Unaelewa? Watu wanatumia picha zangu sana na wanafanya biashara, wengine wanatapeli watu.
Mm. Okay.
Unaelewa? A lot of accounts ukiandika pale Niffer, ni yani kila post ninayoweka kila siku wanayo.
Mm.
Na unaweza kukuta kwangu mimi nimewablock.
Mm. Mm.
Lakini ukiingia kwenye account zao picha zipo.
Yeah.
Watu wengine wanaamini kwa sababu haiwezekani mtu unafikisha likes 1000 afu mwambie mtu hii page ni ya uongo kuamini.
Yeah, sure.
Unaelewa? Kwa hiyo wengine wanaibiwa, unashangaa tunapigiwa simu, unatukanwa, yani wewe ni mwizi sijui nini.
Mm. Du, changamoto yeah.
Unajua mwingine unaweza ukapost products zako kwenye my real account.
Yeah. Mm.
Mtu anashuka pale chini kwa wale watu walio comment, usimwamini huyo ni mwizi, usimwamini.
Mm. Mm. Yeah, inaharibu sana yeah.
Unajua zile. Yeah. Kwa hiyo yani challenges zipo.
Yeah, kweli hiyo inabidi, yani hiyo ipo sana, naona sana na una picha kali, so mtu naona kabisa nikichukua picha hii labda nitafaidika, kwa hiyo yeah.
Yeah. Nitafanya hivi. Changamoto nyingine kuna ile celebrities, unaelewa?
Mm.
Celebrities akivaa nguo hataki kufanana na mtu.
Mm.
Umeelewa? Na unaweza ukamchukulia nguo ukampelekea, labda wanaenda kwenye event ukakuta wote wanne umewavalisha wewe.
Yeah. Mm.
Kila mtu anataka apendeze kuliko mwenzake.
Mm.
Sasa huyu atakapojihisi yeye ni inferior, baba.
Ishawahi kutokea hiyo?
Isha kutokea.
Eh? Unaweza kutuambia ilikuwaje?
I can't explain.
Eh? Eh?
Yaani mtu alikasirika afu na mimi ni
Nani au ipo katika mabano?
huyu yuko katika mabano. Yaani alinipigia simu kule kule.
Ah. Mm.
Mbona mtu fulani umemvalisha kuliko mimi?
Eh.
Basi mimi narudi sasa hivi nibadilishie. Hapana.
Mastaa wetu hawa.
Sasa mwingine unakuta ni mnene sana. Like kuna hamna kitu kinaniumiza kama no, sipendelee.
Eh. Wago unapendelea wewe. Washikaji zako ndo kidogo unaumiza kichwa kwamba huyu.
Kwenye biashara, yani mimi wateja wangu wote ni washikaji zangu.
Eh? Mm.
Yaani mtu akishakuwa mteja wangu ni mshikaji wangu, kwa sababu mimi sina marafiki.
Mm.
And I don't have friends.
Yeah.
Kwa wateja wangu ndo rafiki zangu, kwa sababu ndo watu ambao wananifanya mimi niishi, bila wale mimi sifanyi chochote.
Mm.
Na ndio maana mimi mteja wangu akifika dukani na hakikisha unatoka umependeza.
Mm.
Yaani ukitaka nataka juu chini, na wateja wangu wengi wako hivyo.
Yeah.
Hataki afike dukani aanze kuchagua nguo, wengi nawatafutia mimi.
Mm.
Wewe ngoja nikupe nguo fulani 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 fulani.
Yeah.
Kwa hiyo akipendeza anaona kama wow, unajua.
Mm.
Kwa hiyo mimi simpendelei mtu.
Mm.
Ila nakupa kitu kulingana na wewe. Kwa mfano, yani mtu kama Shilole, waga natamani kuna aina fulani yani ya nguo nimpe.
Mm.
Sema tunajua she's a little bit fat.
Mm.
Sasa hivi ameanza gym.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hata alinicheki akaniambia mimi nataka nguo fulani. Yaani unaona dai hii haiwezi kumpendeza. Yaani kuna mtu unakuwa unaona hii nguo anaitaka ndio, lakini haiwezi kumpendeza.
Mm. Mm.
Unamwambia no, hii hapa haikufai.
Mm.
Jamani, tafutie kama hiyo, unajua. Lakini
Okay. Na ni star gani ambaye haujamvalisha na ungependa pengine kuvaa nguo zako? Unatamani kwamba huyu nikimpa nguo yangu siku moja huyu ataua sana. Na hajapita kwako. Bado hajakuja kuja. Okay.
Hamna.
Mm.
Kwa sababu ambao nilikuwa natamani wavae nguo zangu wameshavaa.
Mshavaa. Okay.
Yeah.
Sawa. Hamna shida. Nafikiri watakuja wengi kwa sababu kazi zinaonekana bwana.
Yeah, inshallah. Yaani labda kama sio kwa Tanzania.
Watakuja tu. Mm. Ah, okay, haya tupe sasa kwa huko.
Yaani natamani Rihanna.
Ushamwandalia huyu nikimpata huyu.
Siku nikimbahatisha, no sleeping.
Atajuta.
Yaani itokee tu kwamba, na najua iko siku tutatokea kwa sababu I hate my.
Yeah. Yani kwa naona kwa zile kwa nguo zile.
Yeah, iko siku tutatokea.
Mm. Sababu sana kwa umri wako bado una nafasi kubwa sana ya kufanya makubwa.
I wish.
So sisi kama Watanzania tutakuwa proud na wewe kuona unamvalisha mtu kama Rihanna.
Yeah.
Umeona amependeza afa na kutagi pale Niffer.
Oh, that day.
Bwana wewe hautalala siku hiyo.
Sijui itakuwaje. So kulala tu, yani nita publish zile picha, nitatengeneza billboard za barabarani.
Yeah. I say mimi nitafurahi pia. Nitafurahi sana.
Inshallah.
So nipo na Niffer hapa. Of course umesikiliza mengi sana. Ni binti mdogo ambaye anafanya makubwa. Umeona anathubutu na nimejifunza kitu. Amefungua duka la nguo, anapiga mwenyewe promo, anazungumza, watu wameona kwamba da ana uwezo wa kutangaza, amepata kazi. Kwa hiyo kupitia tu kazi yake, biashara yake ya nguo imepelekea amepata mchongo mwingine wa kuwa mtangazaji.
Yeah.
Kwa hiyo ni baraka juu ya baraka, au sio?
Yeah. Yeah.
Sawa, nataka nijue wanakupataje watu ambao pengine wangependa kuja dukani kwako kupata nguo, wanakupataje, duka liko wapi? Lakini pia kama mtu yuko mkoani anahitaji nguo anapataje?
Wanaweza wakatembelea Instagram page yangu Niffer, yani underscore Niffer, Au Niffer Outfit Store, au wanaweza kanipigia simu 07 100 39 94 5.
Mm.
Kwa watu wa mikoani tunatuma mpaka Kenya, mpaka Nairobi.
Okay.
Tunasafirisha mizigo sehemu zote hizo kwa uaminifu mkubwa. Kwa hiyo tuna deal na watu wote, uwe ni Muislamu, uwe ni Mkristo, uwe ni mwanaume, uwe ni nani, tuambie. Na kuna zile nguo ambazo tunaweza tukawa hatuna dukani ila ukataka kwa special order unatengenezewa. Yaani sio kama kwa sababu nguo fulani labda anafaa tu kuvaa NANDY. Hapana. Unaweza kuwa unataka labda mimi na video yangu, ila nguo zangu sitaki mtu yote awe nazo. Unatia kibunda tunakutengenezea nguo.
Okay.
Yeah.
Duka liko wapi?
Liko Mwananyamala kwa Manjunju.
Okay, kwa akifika pale itakuwa amefika sehemu husika.
Yeah. Yes.
Umesema Niffer, Niffer ni spelling jinsi ya ku
Ni Niffer.
Kwa naanza underscore alafu Niffer underscore.
Nifa underscore. Yeah.
Okay. Na dukani kwako mpo wangapi? Umeajiri au peke yako? Umetoa ajira?
Yeah, muhimu sana. Hey, why not?
Wacha wewe. Umeajiri watu wangapi?
40,000 mpaka kumwajiri mtu. Duka bado dogo, mtu mmoja tu, ila inshallah kwa likiwa kubwa tutapata cameraman.
Okay. Safi sana. Sasa unaona bwana, umetoa ajira hapo jamani, eh? Mungu akujalie. Utoe ajira nyingi zaidi. Maana mimi na wadogo zangu pia wana shughuli.
Watapata.
Duka lingekuwa kubwa hilo, ningemwombea mmoja bwana. Mweke hapo, mweke hapo.
Litakuwa kubwa. Nadhani mwaka kesho tu inshallah.
Kabisa mimi nakuombea sana.
Yeah.
Nafikiri hata wewe umefurahi sana kumsikiliza Niffer, kumtazama binti mdogo mrembo kwelikweli, lakini unaona bidii yake, mtu mwenye dream, anatamani kumvalisha Rihanna na inawezekana kwa sababu nguo zake ni kali.
Yeah.
Mwangalie NANDY, umeona kina Gladness, kina Nai, umeona Fahyvanny, wote wamepita kwake na wamependeza.
Yes.
Kwa hiyo yeye mwenyewe pia ukimuona ni mtu ambaye anapendeza, ni Mnyamwezi yani, unaona anapendeza kama unavyomuona. Kwa hiyo kama mwenyewe anasema ameanza na pesa ndogo sana, umeona kwenye mtaji wake, lakini right now tunaona ni mtu ambaye yuko sehemu. Kwa hiyo kwa maana ulicho nacho pambania. Niite Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine. Asante.